Leo kuna mtu anapita mbele ya nyumba yako kila siku anakutolea salamu, salamu alaikum. Akipita mara nyingine salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Siku nyingine akapita tu bila kutoa salamu. Basi usimdhanie vibaya, usianze kusema huyu jamaa inaonekana siku hizi ana kiburi sana, inaonekana siku hizi mambo yake si mabaya, Mungu ashamfungulia, ametajirika, haoni watu wala tena hataki, hawajali watu. Hapana, mdhanie mema. Anza kuzungumza wewe mwenyewe, sema labda maskini ana matatizo, labda ana dhiki, labda ana shida, labda hakuniona. Sema labda, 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 mpaka mwisho sema labda alitoa salamu, mimi ndo ambaye sikusikia. Unamdhania mtu vibaya kila wakati. Mtume anasema dhannu bilmu'minina khaira, wadhanieni mandugu zenu Waislamu khairi. Kila mara mdhanie ndugu yako khairi, wenda amefanya hivi kwa sababu ya hivi, wenda, na usitamke jambo lolote. Mtume sallam anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Mtu yoyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho atamke maneno ya kheri au anyamaze. Bora unyamaze kuliko kuongea mambo ya watu.